Karare, kaunti ya Marsabit. Shamba Korkora, takriban kilomita 25 kutoka mji wa Isiolo. Tunapatana na Angelina Lena Wamuro, mmiliki wa shamba hili ambapo anafuga zaidi ya ngamia 100.
Nikafikiria nikasema nataka kununua ngamia na nikanunua ngamia 22 209. 2010 tena nikanunua 13. Nikakuwa na herd mzuri. Nikakaa juzi tena nikanunua 15, sijanunua tena, na ngamia inaendelea kuongezeka, wanazaa kila miaka. Napata karibu calves kama 50, kama 40. Nikipata 50, moja mbili inakufa, narudi 45, 40, na ni mzuri.
Lena Wamuro ametoka jamii ya Rendile ambayo inajulikana kwa utamaduni wake wa ufugaji wa nyama, ila ukame ulipotawanya malisho ya mifugo wake, alilazimika kutafuta njia mbadala.
Tulikuwa nafuga ng'ombe, sikuwa nimeanza hata biashara ya maziwa, lakini drought ikikuja ng'ombe wengi wanakufa, tunarudi pale tu.
Shamba la Lena Wamuro ni shamba lenye umaarufu kwani pia limepata ufadhili kutoka kwa KALRO kwa utafiti wa kuzindisha mbegu na usambazaji sawa kwa jamii ya ufugaji wa ngamia wa Somali katika maeneo yenye ukame.
There are multiplication sites that we want to have, harvest as many of the Somali camels that will be availed now to the farming communities for them to improve on the camels that they already have. In this area, around this Marsabit area, majority of the camel keepers keep the Rendille Gabra camels.
Somali camels, they can adapt to these conditions very easily and give enough money for milk production within the peri-urban, and their milk is also liked by most of the pastoral communities who have settled down.
Kwa kweli amekolea kwenye biashara kwani pia amefungua duka lake la kuuza maziwa. Hapa akipata wateja wa kunywa maziwa hayo papo hapo au pia wanaonunua na kubeba.
We have got the camel milk being the highest priced in the market because of the quantities produced vis-a-vis the demand.
Ngamia hawa ni maalum kwa shughuli zinazohusiana na uzalishaji wa maziwa, maziwa ambayo hukamuliwa asubuhi na jioni, na kabla ya maziwa kukamuliwa, lazima ndama anyonye ili kuchochea mtiririko wa maziwa.
Ukikamua asubuhi na jioni unaweza pata lita kama lita 7 ama 8 kwa ngamia moja. Lakini ngamia ya Kirendile maximum ni 3. Tuseme 1.5, 1.5 jioni inakuwa kama lita 3.
Athari za mabadiliko zinavyozidi kung'ata wengi, wakulima wanalenga kuboresha uzalishaji wa ngamia. Hii inafanywa chini ya mradi wa Kenya Climate Smart Agricultural Project.
You want to change your herd, you don't go for a female, you go for a bull. When you bring a bull, it will serve 30 to 50 camels. So you'll have 30 to 50 calves. When you go for a female, you'll wait for 2 years to get one calf.
Natarajia nipate ndume ya Kisomali ndio nione kama hii watoto pia ngamia hawa wa Kisomali wanazaa wanakuwa na production ya juu. Kwa hivyo ninatarajia tutakuwa na production ya juu ya maziwa, na pia farmers wenzangu wataweza kupata hizo ndume na watanunua heifers kama wanataka, ndio waweze kupata maziwa mingi.
Joy Nzula, Undugu TV.